Kwa mara nyingine tena Harmonize na Kajala wameamua kuchorana TATTOO za majina yao kwenye miili yao. Hii sio mara ya kwanza, ikumbukwe kipindi kile wameingia kwenye mahusiano walichora TATTOO hivyo hivyo za herufi za majina yao kwenye shingo zao. Harmonize akiweka K kwa maana ya Kajala, lakini pia Kajala akiweka H kwa maana ya Harmonize. Sasa kipindi hiki imekuwa tofauti kidogo, wameamua kuchora kwenye vidole.
Baba, hii sasa hivi inaitwa KRG baba, mziki mnene speed 700, kujo kichwa kuchwa
Kichwa kichwa.
kula za uso baba. Baba, hii sasa hivi inaitwa KRG baba, mziki mnene speed 700, kujo kichwa kuchwa
Kichwa kichwa.
kula za uso baba.
Hiyo ni video ambayo Kajala ameiweka kwenye peji yake ya Instagram na umeona hapo mkono wa Harmonize ukisomeka K kwenye kidole chake, lakini pia mkono wa Kajala ukisomeka R kwa maana ya Rajab kwenye kidole chake pia. Na unasikia utani ambao wanausema hapo kwamba hii ya sasa ni KR. Wanakumbushia kile ambacho kilitokea kipindi kile baada ya kuchorana, wakaja kugombana pale, kufuta ikawa ngumu, kila mtu akaamua kwenda kuongezea maneno, mwingine akaenda kuchora juu ya TATTOO ili tu kuficha kile ambacho walikifanya kipindi kile. So yote haya yalitokea kipindi ambapo wameachana, na ndo hivyo tena TATTOO ikaja kuwa mzigo mkubwa sana ambao uliwagharimu kuja kuanza kubadilisha pia kuongeza vitu ili pengine ile kumbukumbu iweze kupotea. Lakini sasa hivi wamerudi, wako pamoja tena, mahusiano yanaendelea kama kawaida. Wameamua kurejea tena kwenye yale maisha ya kuchorana TATTOO, na sasa hawajataka kuweka kwenye shingo ama sehemu yoyote, wameamua kuweka wote kwenye vidole vyao. Ni TATTOO fulani hivi ndogo ambazo ukiangalia vizuri kabisa zinaonekana clear, wamezichora katika namna ambayo inaonyesha kabisa wazi, sio za kujificha au vipi? So ndio hivyo, hii ni kwa mara nyingine tena, second time Kajala na Harmonize wanaamua kuchora TATTOO za majina yao. I mean, kila mtu anachora jina la mpenzi wake kwenye kidole, ikiwa tu kama ishara ya kuonyesha jinsi gani pengine wanapendana, mahusiano yao kuendelea kuwa imara na vitu vingine vingi sana. Wamekuwa wakijaribu kufanya kila njia za kupeana furaha. So nadhani pia hiki ni kitu ambacho kinawapa furaha kwa sababu tunasema hii ni mara ya pili. So kama wamekifanya tena manake nini? Manake ni kwamba ni kitu ambacho kinawafanya waendelee kuona penzi lao linaimarika na kufurahia kile ambacho kimewakutanisha pamoja, which ni mahusiano au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.